Mpenzi msikilizaji, na kualika tusali sala ambayo tumekuwa nayo katika kipindi hiki cha maandalizi ya Kongamano la Ekaristi Takatifu la 52 kimataifa na Kongamano la Ekaristi Takatifu la 4 katika taifa letu la Tanzania. Tusali. Ekaristi Takatifu,
Chemchemi ya uzima wetu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
E Baba wa mbinguni, uliye chemichemi ya uzima wote na kukuza, umtume kwetu Roho wako Mtakatifu ili tuweze kutambua na kukua katika upendo wa Kristo aliye katika Ekaristi Takatifu. Yeye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Yeye ni Bwana na mwalimu wetu, rafiki na chakula chetu, mponyaji na amani yetu. Tupe ujasiri wa kupeleka uwezo na furaha yake kwa kila mtu. Tujalie muda wa maandalizi na maadhimisho ya Kongamano la Ekaristi Takatifu uweze kuhuisha kiroho jumuiya zetu, miji yetu, taifa letu la Tanzania, Afrika na dunia nzima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mama Bikira Maria, mlinzi wa taifa letu, utuombee. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu Mkristo msikilizaji na yeyote yule mwenye mapenzi mema, kwetu sisi wana Tabora ni furaha kubwa sana kuweza kuwa wenyeji wa Kongamano la Ekaristi Takatifu Kitaifa kama nilivyotaja, ambalo ni la 4, na wazo tawala katika kongamano hili ni kutafakari juu ya Ekaristi Takatifu iliyo chemchemi ya uzima wetu. Ndugu zangu, Jimbo Kuu la Tabora lilianza kwa hisani na wema wa misionari wa Afrika au White Fathers wanaojulikana mapadi weupe, ambao walifika katika jimbo letu, maeneo yetu haya ya Unyanyembe katika awamu mbili. Kwanza, kundi la kwanza lilifika tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 1878, na miongoni mwa wale wamisionari watano waliofika wa kwanza kabisa katika tarehe hiyo alikuwemo Padre Francis Gerbois, ambaye baadaye alikuja kuwa ni askofu ambaye msimamizi wa kitume aliyeanza kazi hiyo mwaka wa 1897 katika maeneo ya Ushirombo ambayo sasa hivi ni jimbo la Kahama, na utume wake mwingi alikuwa ameufanyia katika eneo hilo tangu mwaka 1891, na aliendelea na kazi hiyo mpaka mwaka 1912 alipomrudia muumba wake. Huyu nimemtaja rasmi kwa sababu yeye ndiye alikanyaga hapa kwa mara ya kwanza tarehe ile ya 12 mwezi huo wa Septemba, akiwa pamoja na wenzie wane. Wengine wenzao waliokuwa wamebaki nyuma walifika hapa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huo huo wa 1878, na hawa wote walikaa katika maeneo haya ya Kwihara ambako ndiko walifikia. Na Kwihara kilikuwa ni kituo cha Waarabu wafanya biashara ya utumwa, lakini walikuwa wakarimu, wakawakaribisha maeneo yale, ingawaje urafiki ule haukudumu kwa muda mrefu. Kwa hivi na aliyefika katika kundi la pili ambalo lilikuwa limebaki nyuma, alikuwa miongoni mwao ni Padre Leon Liviniak, ambaye huyu Leon Liviniak alitembea maeneo mengi na ndiye alikwenda mpaka Uganda, na alipokuwa kule Uganda basi wakieneza dini pamoja na padre maarufu anaitwa Rudel, ambaye wengine wanamuita Mapera kwa lugha rahisi, maana yake walikuwa wanaongea Kifaransa Mompeo, basi na Mapera vinaenda pamoja. Basi wakaeneza dini kule Uganda, na ndiko kulikotokea mauaji ya Wakristo wa kwanza ambao walikuwa wameshika dini tangu 1886 na kuendelea. Huyu ninamtaja Padre Leon Liviniak, baadaye alikuwa askofu, kwa sababu yeye wakati alipoitwa kurudi kuwa msaidizi wa mkuu wa shirika aliyekuwa ameleta imani katika maeneo haya ya maziwa makuu kama ilivyojulikana, alikuja kuwa baadaye ndiye alichukua nafasi ya mkuu wa shirika ambaye alikuwa anaitwa Lavigerie, na huyu aliendesha shirika, alianzisha shirika tangu mwaka 1868 na akawa amefariki 1892, na Liviniak akachukua nafasi yake. Na huyu alikuwa amekwenda na nakala na taarifa zilizohusu mauaji ya mashahidi wa Uganda kule mashahidi wa Uganda kule Namugongo. Kumbe mchakato wa kutangaza hawa mashahidi wa Uganda kuwa ni wenye heri, yeye alikuwa ndiye aliyetoa taarifa za kina kuhusu namna imani ilivyokuwa imeenezwa na jinsi mwitikio huo ulivyokuwa mkubwa. Na mwaka ule wa 1922 yeye mwenyewe akiwa tayari ni mzee, basi wale mashahidi wa kwanza wa Uganda walitangazwa kuwa wenye heri, na kama mnavyojua Papa Paulo wa Sita akawataja kuwa ni watakatifu 22 mwaka ule wa 1964. Na tunaambiwa kwamba uhusiano uliokuwepo na shirika la umisionari wa Afrika na Baba Mtakatifu wa nyakati zile Benedikto wa 15 ulikuwa ni uhusiano wa karibu sana, kiasi kwamba Baba Mtakatifu akawa amewashauri na kuwashawishi akina Liviniak waweze kufungua seminari katika maeneo yetu haya kusudi wawatayarishe Waafrika ambao wangechukua nafasi zao za kueneza imani ya kitume. Na sisi kwetu hapa Tabora, wamisionari hao wa Afrika walifungua seminari ya kwanza ndogo kule Mgala ambayo iko Ushirombo mwaka wa 1908, na wanafunzi wa kwanza kuingia seminari kuu waliosoma katika seminari hiyo ndogo kule Ushirombo walijiunga na seminari kuu ambayo nayo ilianzishwa Ushirombo mwaka 1918, na seminari ile ikatembea kutoka Ushirombo ikapelekwa Utinta kule ambayo sasa ni jimbo la Mpanda, maeneo ya Karema. Halafu mwaka 1924 wakaamua maaskofu wa nyakati zile kwamba kule Utinta ilikuwa ni mbali na pembeni, basi seminari hiyo ikawa imehamia hapa Kipalapala katika maeneo haya haya ambapo wamisionari hao walikuwa wameanzia utume wao, na hicho ni kitalu maalum kabisa ambacho kimetoa mapadri wengi na bila shaka na wengine wa seminaristi wa zamani wanavyojiita walio uraiani, ambao wanafanya kazi za kulijenga taifa na kanisa katika nafasi zao mbalimbali wanazokuwa nazo. Maaskofu, kama nataka kuwajua waliosomea katika seminari hiyo ya Kipalapala miaka hiyo ni lukuki, ni wengi. Askofu mkuu wa Dar es Salaam ni mmojawapo, na hata na mimi nisomea hapa. Basi siku nyingine nitakushirikisha zaidi tukiwa na nafasi hii. Hii ndiyo historia yetu, na jimbo kuu la Tabora lilitajwa kwamba ni jimbo kuu tarehe ya 25 mwezi Machi mwaka 1955 na 3, ambapo majimbo mengine yote nayo yalitajwa, yale yaliyokuwa vikariati ilivyojulikana yalitajwa kuwa ni majimbo au majimbo makuu. Wakati ule majimbo makuu ilikuwa ni mawili tu, ilikuwa ni Dar es Salaam ambayo ilikuwa chini ya askofu mkuu Maranta, alafu na jimbo kuu la Tabora ambapo askofu wake wa kwanza alikuwa anaitwa, askofu mkuu wake wa kwanza alikuwa anaitwa Cornelius Bronsveld. Ndugu yangu msikilizaji, Ekaristi Takatifu ndiyo kiini na msingi na hatima ya maisha yetu ya Kikristo, kwa sababu katika Ekaristi Takatifu tunaunganika moja kwa moja na Kristo mwenyewe, na Ekaristi Takatifu ni miongoni mwa sakramenti zinazotuanzishia Ukristo wetu, imani yetu ya Kikristo. Tunaanza imani ya Kikristo kwa kupata ubatizo, na tunapobatizwa tunashiriki hali ya kuwa wana wa Mungu. Na hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, kama ukikumbuka vizuri, alikwenda akamkuta nabii, nadhani tunaweza kumwita Yohane Mbatizaji, ambaye alikuwa ni kifunga mimba wa manabii wote. Akamkuta kule Yordani alipokuwa anabatiza ubatizo wa toba. Basi akamwomba na yeye ambatize. Na wakati ule alipomuona alistuka, lakini kwa maongozi ya Mungu akatambua kwamba huyo ndiye Masia aliyekuwa anamjia. Basi akasema, akamwambia wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu, huyu ndiye aondoaye dhambi za dunia. Basi akambatiza. Basi Yesu alipobatizwa, na tukio moja kubwa lilijitokeza. Alibatizwa pale mtoni Yordani, halafu sauti ikatoka akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Na wakati ule ule mfano wa njiwa ambaye alikuwa ni Roho Mtakatifu akatua juu ya Yesu. Tukio lile linatudhihirishia kwamba tangu mwanzo Yesu anakuja kwa jina la Utatu Mtakatifu. Mungu Baba yake anamtangaza kwamba ni mwana mpendwa, na Roho Mtakatifu anamshukia. Na sisi tunapoingizwa katika Ukristo, hayo matatu tunayapata mbashara.
Tunabatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu, tunapata sakramenti ya kipaimara inayotuimarisha, nguvu ya Roho Mtakatifu anayetujaza mapaji yake saba. Alafu wakati ule ule tunamkiri Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambayo ni ishara ya msalaba tunayoifanya. Ishara ya msalaba inatufanya tukiri Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu katika Mungu mmoja. Mwisho kuhusu swala hili ni kwamba katika Ekaristi Takatifu inalala imani ya jumuiya ya Kikristo yenye msingi katika maandiko matakatifu kama tulivyojaribu kuwa tunaainisha. Masimulizi ya adhimisho la karamu ya mwisho Bwana wetu Yesu Kristo aliliweka vizuri kabla hajakamilisha kazi yake ya kukomboa ulimwengu kwa kufa msalabani. Aliwakaribisha mitume wake kama tulivyosimuliwa katika Injili ya Mathayo sura ya 26, katika Injili ya Marko sura ya 14 na katika Injili ya Luka sura ya 22 mpaka sura ya mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Lakini vile vile Paulo mtume anazungumzia juu ya uwekwaji wa Ekaristi Takatifu na Bwana wetu Yesu Kristo wakati ule alipokuwa anaagana na mitume wake na hata kanisa. Tunasoma katika waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 25. Lakini kanisa linatoa mafundisho ya kina likisema kwamba Kristo ndiye aliye mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni, kama tulivyosoma wiki iliyopita yote Injili ya Yohane sura ya 6, na kwamba aulaye mwili wake na kuinywa damu yake huyo anao uzima wa milele na atakuja kumfufua siku ya mwisho. Tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 33 na mstari wa 53 mpaka 54. Lakini kitu kimuhimu ni kwamba wengine hawakukubali, hawakuamini hilo, na Yesu akawaambia wale mitume waliokuwa wanamsikiliza, kama mnavyonisikiliza na nyinyi mnaweza kuondoka. Akasema, twende wapi Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima. Tumejua na tena tunasadiki kwamba wewe ndiye uliye mtakatifu wa Mungu. Tunasoma katika mwishoni mwa sura hiyo ya 16. Wamisionari walipofika hapa tarehe hiyo ya 12 mwezi wa Septemba 1878, walikuwa wamechoka, ni kweli, lakini kesho yake tarehe 13 waliadhimisha kwa mara ya kwanza Ekaristi Takatifu katika maeneo yetu haya. Ilikuwa tarehe 13 Septemba 1878, lakini walikuja kufanya maandamano ya Ekaristi Takatifu ya kwanza kabisa katika mji huu wa Tabora tarehe ya 14 mwezi Juni 1925. Kwa hivi tangu hapo tunaona desturi hii ya maadhimisho inaendelea katika kanisa letu, na sasa kila jimbo huwa tuna siku hiyo ya maandamano ya Ekaristi Takatifu, lakini kitaifa sasa tutafanya hiyo mwaka huu katika jimbo kuu la Tabora, tukijumuisha Wakristo wote wa Kanisa Katoliki jimbo Kanisa Katoliki Tanzania na hata wengine wageni watakaotoka nje ya nchi. Mwanzoni nilisema kwamba desturi hii ya maadhimisho au kongamano La Ekaristi Takatifu ni ya siku nyingi, kwa sababu makongamano ya namna hii yalianza huko Lille, Ufaransa mwaka 1888, 81, na hii maadhimisho yatakayofanyika Budapest kule Hungary mwaka huu itakuwa ni maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu la 52. Tumwombe Mungu atujalie nguvu ya kuweza kufikia siku hiyo, na mnakaribishwa Tabora.